Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Umeshaua mara ngapi kaka? Hujawahi kuua. Hii ndio mara ya kwanza kumuua huyo binti.
Hamna, ameshaua. Ameshaua tayari.
Huyo binti ndio muua mara ya kwanza.
Umeua ngapi?
Umeshaua watu wangapi wewe?
Ngoja kesho ange aje hapa.
Mwanangu wa kwanza.
Tutapenda.
Umeshaua, kuna historia yako bwana, ipo
Hapana.
Na miaka mingapi?
historia yako.
Na miaka 34.
Eh?
34.
Eh?
34.
Wale kutuma huyo unayemsema huyo anakaa wapi?
Huyo jamaa anakaa Segerea, mimi nilikuwa nafanya kazi Alibushi.
Matukio ya mauaji ya kinyama na ya kusikitisha yameendelea kuiandama Tanzania, ambapo ni siku chache tu zilizopita ilitolewa taarifa ya kushtukiza ya mauaji ya mwanadada Barke Rashid aliyeuawa kikatili Januari mosi mwaka huu katika nyumba ya kulalia wageni iliyoko maeneo ya Tabata Segerea. Taarifa za awali zinadai kwamba Barke Rashid akiwa na rafiki yake walienda katika moja kati ya kumbi kubwa ya starehe iliyopo Tabata ijulikanayo kwa jina la Kitambaa Cheupe, ambapo rafiki huyo aliyekuwa ameongozana na marehemu alidai kuwa walienda katika kumbi hiyo ya starehe kupata vinywaji, na katika mida ya saa 3:30 usiku wakati wakiendelea kupata huduma iliyowapeleka katika kumbi hiyo, alitokea kijana mmoja ambaye ndiye mhusika wa mauaji hayo na alianza kuzungumza na Barke katika meza waliokuwa wamekaa. Rafiki huyo wa karibu wa Barke alidai kuwa kaka huyo alianza kuagizia vinywaji na baada ya muda yeye alitoka mezani na kwenda chooni, ambapo wakati anarudi alishangaa kutokuwakuta Barke na kijana aliyekuwa anazungumza na Barke, na baada ya hapo yeye alifikiri kuwa labda wameondoka au wamehama sehemu ile waliokuwa wamekaa wakahamia sehemu nyingine. Siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza ndipo zikaanza kuenea taarifa hizo za mauaji ya kinyama ya mwanadada huyo ambazo ziliwasikitisha wengi na kupelekea kila mtu kujiuliza maswali tofauti tofauti kuhusiana na tukio hilo, ambapo siku iliyofuata jeshi la polisi lilitangaza kuwashikilia vijana wawili, mmoja kwa jina la John Cena Bouncer na mwingine kwa jina la White, ambao wote kwa pamoja wamehusika katika tukio hilo la mauaji ya mwanadada Barke Rashidi. Na baada ya kuhojiwa kwa watumia hao, chanzo cha mauaji hayo kiligundulika kuwa ni wivu wa kimapenzi baina ya White pamoja na Barke, ambapo White alidai kuwa Barke Rashid alikuwa ni mpenzi wake na alimgharamikia kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia kumpangishia nyumba na kumnunulia vitu vya ndani, lakini mwisho wa siku Barke Rashid aliishia kumsaliti na kutembea na wanaume tofauti tofauti kimapenzi, hali iliyompelekea maumivu na kuamua kumkodisha mtuhumiwa wa kwanza John Cena Bouncer kwa makubaliano ya kumlipa kiasi cha shilingi 1,700,000 ili afanye mauaji ya mpenzi wake huyo. Ripoti iliyotolewa na jeshi la polisi ilikuwa ikisema yafuatayo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu wawili wanaodaiwa kula njama ya kumuua mwanamke mmoja katika nyumba ya kulalia wageni eneo la Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Mwanamke huyo aliyejulikana kwa jina la Barke Rashid, miaka 30, ameuawa Januari mosi 2022 baada ya anadaiwa kuwa mpenzi wake White kutoa malipo ya shilingi 1,700,000 kwa John Cena Bouncer ili kutekeleza mauaji hayo. Taarifa iliyotolewa na jeshi hilo siku ya Jumanne Januari 25, 2022 ilieleza kuwa chanzo cha mauaji hayo ni ya mwanamke huyo kukabwa shingo mpaka kupoteza maisha akiwa katika nyumba ya kulalia wageni. Inadaiwa mtuhumiwa wa kwanza alikodiwa na mtuhumiwa wa pili kwa malipo ya shilingi 1,700,000 amtongoze na baadaye aende kumuua mwanamke huyo kwa madai kuwa mtuhumiwa wa pili alimgharamikia sana na kumpangishia nyumba, lakini ilidaiwa na mtuhumiwa wa pili kuwa mwanamke huyo bado ana wanaume wengine. Mtuhumiwa wa kwanza amekiri kupewa shilingi 1,200,000 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya kutekeleza mauaji hayo, na kwamba alikuwa bado anadai shilingi 500,000 kwa mtuhumiwa wa pili kwa mauaji ya mwanamke huyo. Uchunguzi wa tukio hilo unakamilishwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi baada ya mauaji hayo ya kinyama ya mwanadada Barke Rashid kutokea na watuhumiwa hao wawili Bouncer John Cena kukamatwa pamoja akiwa na mwenzake White ambaye huyu ndiye aliyekuwa mpenzi wa mwanadada Barke Rashid ambaye aliyemkodisha John Cena Bouncer kufanya kitendo hicho kinyama cha mauaji.
Mtazamaji, kama ulivyojionea katika video hiyo tuliyokuwekea hapo mwanzo, ni kijana anayefahamika kwa jina la Bouncer John Cena ambaye ndiye mtuhumiwa wa kwanza aliyetekeleza mauaji hayo ya kinyama ya marehemu Barke Rashid kwa kumshawishi kulala naye kimapenzi, na kisha walipofika katika nyumba hiyo ya kulala wageni alimnyonga shingoni hadi kusababisha umauti wa dada huyo, huku akiwa ameshalipwa kiasi cha shilingi 1,200,000 na kati ya 1,700,000 alizotakiwa kulipwa na mtuhumiwa wa pili ambaye ni mpenzi wa Barke ajulikanaye kwa jina la White. Na katika video hiyo pia mtuhumiwa huyo amekubali kuwa alishawahi kufanya tukio lingine maeneo ya Gongo la Mboto. Hebu usikiliza video hii, mtuhumiwa huyo wa kwanza ambaye ni bouncer aliyetumika kufanya mauaji hayo akihojiwa na polisi baada ya kutiwa katika mikono ya polisi.
Umeshaua mara ngapi kaka? Hujawahi kuua. Hii ndio mara ya kwanza kumuua huyo binti.
Hamna, ameshaua. Ameshaua tayari.
Huyo binti ndio muua mara ya kwanza.
Umeua ngapi?
Umeshaua watu wangapi wewe?
Ngoja kesho wange aje hapa.
Ni mwanangu wa kwanza.
Tutapenda.
Ameshaua, kuna historia yako bwana, ipo historia yako.
Na miaka 34. 34. 34.
Wale kutuma huyo unayemsema huyo anakaa wapi?
Ngoja yuko wapi?
Huyo jamaa anakaa Segerea, mimi nilikuwa nafanya kazi Alibushi.